Huyu mzee amekuwa akihangaika siku nyingi, tangu 67 anahangaika, na ndiyo tatizo la Tanzania. Ukifanya chochote, hata kama ni kizuri namna gani, hata ungevumbua nini. Mimi ninafahamu wavumbuzi wengi tu chuo kikuu waliofanya makubwa tu, lakini hata kutambuliwa hawakutambuliwa. Hata mimi nilivumbua kitu fulani cha isoanacedic acid, nilipoomba hata kutambuliwa tu mpaka leo, wala hata kuandikiwa tu barua. Wamebaki na kitabu changu kwenye library ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nilipomuona huyu mzee anahangaika, ninajua matatizo ya Watanzania. Na ndiyo maana wavumbuzi wengi wa Tanzania saa nyingine huwa wanaishia yale walioyavumbua, anakwenda anapewa pick up na mzungu, yanaisha huko huko, naye atakuwa anatembelea hata kubebea mchicha. Huyu mzee sifahamu kama yuko hapa, niliagiza ijie aje hapa, aje tu hapa nimtambulishe huyo mzee kama ataweza, angalau wakuone wa Tanzania, historia ibaki kuwa Tanzania kwamba wewe ndio mvumbuzi wa Tanzanite. Kama anaweza kuja mumsogeze, kama inashindikana basi mumwache tu, angalau mumlete akae hapa mbele. Leo ni siku ya Tanzanite, angalau mumlete huyu mzee akae hapa mbele. Bila yeye tusingekuwa tunasherehekea. Mlete kabisa hapa, mlete hapa mzee Jumanne, sogea hapa uje ukae hapa. Tunafanya haya kwa heshima yako na upendo wako mkubwa. Mlete hapa huyu baba aje akae hapa. Karibu sana. Nimeona nimlete huyu mzee ili Watanzania wamtambue kwamba leo tusingekuwa tunazungumza Tanzanite bila huyu baba Jumanne, anaitwa Jumanne Ngoma.